Imekuwa takriban mwezi mmoja tangu shambulizi la kigaidi katika eneo la 14 Riverside na makovu yamesalia miongoni mwa waathiriwa.
Naam, lakini kwa Emmanuel Omala maumivu yake bado ndio mwanzo, hasa kutokana na gharama ya matibabu aliyoacha hospitali, licha ya ahadi ya awali ya serikali kwamba ingeshughulikia gharama za waathiriwa, kama vile Ben Kirui anavyotueleza.
Tarehe 15 ya mwezi jana itaishi kusalia akilini mwa Emmanuel Omala. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 21 alikuwa kwenye shughuli zake katika jumba la Dusit, lakini kabla ya kukamilisha biashara yake ya kutoa nyama aliyoleta katika mkahawa wa Secret Garden, mlipuko ulitokea na ghafla magaidi wakaingia wakimiminia risasi yeyote aliyekuwa ndani akiwemo Emmanuel.
Sikuwa najua kwanza ni nini imefanyika. Mimi nilifikiria maybe labda ni complication ya stima, kitu kama hiyo, sikuwa najua ni nini. Lakini kidogo ndo nikaona niko na madamu hapa hivi kwa miguu, so ndo nikaona watu wawili wakitokea huku wakiingia ndani wakishoot. Akanishoot hizi risasi za mgongo, akanishoot hapo hivyo, akaniinua mguu, akaniona mimi pia nikajifanya nimekufa, nikajiachilia tu, lakini nilikuwa nasikia siku zirai.
Emmanuel aliponea na baada ya takriban nusu saa akaokolewa na maafisa wa usalama na kukimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Mimi nilikuwa naomba tu, nikasema Mungu, wewe ulisema kwamba mtu akiwa kwa shida akikuita utaitika. Kwa hivyo mimi naomba ukiniokoa kwa hili janga, mimi nitakutumikia. Hiyo ndo niliomba na Mungu akanisaidia. Hata vile nilipigwa marisasi, risasi hazikufikia mfupa.
Na japo alibahatika kunusurika, shambulizi hilo limesalia kuwa pigo kwa familia yake ambayo haijiwezi kifedha. Serikali kubadili ahadi yake ya awali ya kugharamia matibabu ikawa msumari moto kwenye kidonda kibichi.
Nilikaa kitu ilikuwa sio after one day ama 2 days kama sijakosea, ndo Deputy President akakuja, William Ruto akakuja akatuona na akasema serikali itatushughulikia.
Walikaa kama board wakapitisha kwamba hiyo sio national disaster. Kwa hivyo imeamuliwa mtu binafsi ajilipie hiyo bill.
Kwa kipindi cha miaka 2 na miezi 4, Emmanuel Omala atalazimika kulipia shilingi 3,000 kila mwezi kwa mujibu wa mkataba ili kukamilisha gharama ya matibabu ya shilingi 85,000 pesa taslimu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.